Sasa naomba
Mimi na leo siku naumwa bado.
silali hata leo sikulala rafi.
Bado na leo.
Aambia huyo mganga wako afadhali anisamee.
Wewe sasa elewana na familia kwanza. Akwi. Leo tena.
Usiogope, usiogope. Ni nguo zako hizo.
Umevaa, umeona vile umevaa boxer?
Yule mtu aliweza kumroga, hii shida inaenda kumrudia yeye. Usiogope. Kijana. Wewe kijana. Usiogope, mbona unatembea na kijana mwoga? Usiogope.
Akona shida ya pressure, ni akishtuka.
Kijana usiogope. Hiyo hakuna kitu Musa anaweza kufanyia hapa. Mimi ndo namwambia cha kufanya. Kijana, tulia,
Bwana silali.
Kwa nini?
Jamaa amenitumia kunguni bwana, vitu inaniuma. Hata vile unaongea hivi sasa mimi nakuona mko hapa watu tatu. Najua sauti inatoka tu yako, lakini sasa naona kama watu tatu bwana. Ongea. Mimi nitaongea kama nimepiga makoti chini.
Ese khaile atule sa abweo saula basaba khaba.
Mimi nitaongea kama nimepiga makoti chini.
Yasandisye omwana muno, watusandisye muno.
Nimekuja kuomba Akwir nisamee. Watu hufanya makosa, lakini kusema ukweli, shida ambayo yote ile ambayo umepitia kwa sababu yangu, naomba unisamee. Silali my friend.
Lakini yeye alikufanyia nini?
Silali.
Yeye alikufanyia nini?
Hakuna kitu ambayo alinifanyia.
Mbona umroga?
Nilisitukia tu kama nimeanza kufanya maneno kama hiyo kwake.
Hiyo dawa ulitoa pande gani?
Hiyo dawa yenye nimetumia, nimeenda tu kwa mganga mwingine akanipea, akasema nimuite majina taharibika.
Haya, toa kio kwa macho nione sawa sawa macho yako.
Hiyo nimetoa.
Umetoa?
Nimetoa.
Na jina lako ni nani?
Mimi naitwa Fitting Spark.
Unatoka pande gani?
Natoka sehemu sana Mungodi huko.
Kule sana Mungu liko tena unakuja kuroga hapa watu.
Sikuwa najua kama ataharibika.
Na yeye nyinyi mnajuana na yeye.
Mimi namjua kabisa, rafiki yangu sana.
Kama rafiki yako tena wewe unamroga.
Hakuna mtu alidanganya. Alidanganya.
Na alikuwa nani mwenyewe?
Alidanganya. Alikuwa tu rafiki yangu mwingine, hata sasa siwezi kumpata.
Basi toka nje. Sitaki, sitaki.
Naomba msamaha.
Ata otula, onyala sa otula nondakho khuloka mwana wange tula.
Toka nje. Hata upige magoti mimi siwezi kubali.
Wani kata kutafukira
Nilikuwa naomba msamaha.
Msamaha sitaki.
Nilikuwa naomba msamaha.
ese tafukira khaba, tafukira khaba
Mimi sitaki msamaha.
Hiyo yenye alikuwa amegeuzia wewe ageuziwe.
sinyakhana tanya.
Mimi sitaki. Msamaha mimi sitaki. Wewe toka tu nje.
Alikuwa anaomba aambie mganga wako anisaidie.
Unakuwa wazimu sasa.
Sasa shida nini yenye imefanya ukakuja hapa?
Mwambie asinigeusie.
Wacha tu nikuulize kwanza.
Kitu kubwa tu kusema rafiki yangu silali.
Shida ni nini?
Si, vitu inaniuma, hizi sijui inaitwanga GCC, makunguni. Naona watu tatu kila siku huko kule.
Sasa huyu pia ndiye alikuroga.
Ndio muda wangu wa kurudi Nairobi. Lakini juu nani wanaitwa nani daktari alikuwa ametumia kijana kunguni pastor. Nasikia anaitwa, kuna jina nilisikia anaitwa Fitting. Eti ni Fitting. Sasa pastor jina ni Fitting. Fiting. Hiyo ni jina gani? Lakini jina tuachane nayo. Ameniambia nikuje na nikasema siwezi kuja peke yangu. Nikuje na mlinzi wangu au sio?
Ndio.
Sasa kwake ni hapa. Ameniambia nikuje na kamera. Amesema, aliniambia anataka kuomba msamaha. Ndio maana nimekuja bila woga. Siende tu tuone.
Ndio.
Ndio tusikie at least akiona tuko niko peke yangu anaweza leta shida, vurugu.
Mambo kama hizi zimeleta vita sana. Lazima wawekewe ulinzi.
Kabisa bana.
Ndio.
Wenyewe.
Oh, karibu karibu karibu.
Habari bana.
Oh, mzuri mzuri. Oh, ni nyinyi? Karibu karibu, nimefurahi kuwaona rafiki yangu.
Umeitikia wito.
Ehe. Acha lete kiti bwana, acha lete kiti.
Umeniambia nikuje na mimi
Bwana nimekuita.
unaweza tuwekea tu hapa.
Nimekuita. Ukiona mwanaume mwenzako anakuita,
Hapo situweke
kimbilia huko.
Against light.
Mwenzako akikuita bwana.
against.
Hapa hivi si mbaya sasa.
Rafiki yangu nimekuita. Na nimefurahi sana kukuona.
Sisi hata hatukai sana.
Karibu karibu bwana. Mimi nimekuita.
Nimekuja tu kusikia.
Mimi nimekuita bwana. Si ukae bwana.
Kaa, ya, yes, no umemuita lakini kaa tu kwa kiti bwana.
Ukae.
Oh, karibu karibu rafiki, karibu. Na wewe unataka?
Huyu hata amesimama tu iko sawa.
Ah,
Anasimama tu.
mimi niko sawa nikiwa nimesimama.
Atasimama tu.
Oh. Haina shida. Oh, karibu rafiki yangu.
Umeniambia nikuje na kamera ndio hii.
Oh, kuja na kamera. Nimefurahi sana. Lakini rafiki yangu, bila kuongea mambo mengi.
Mimi tangu lini nikakuwa rafiki yako?
Bwana. Mimi najua kila hii dunia kila mtu rafiki yangu tu bwana.
Najua kitakuramba.
Kila mtu rafiki yangu bwana sasa. Sasa hii kila mtu rafiki yangu.
Sema ukweli kabisa sasa.
Kila mtu rafiki yangu.
Kila mtu rafiki yako.
Kila mtu rafiki yangu.
Hata Akwi.
Sasa atakuwa rafiki yangu.
Akwi.
Atakuwa rafiki yangu.
Eh.
Bwana silali.
Kwa nini?
Jamaa amenitumia kunguni bwana, vitu inaniuma. Hata vile unaongea hivi sasa hii. Mimi nakuona mko hapo watu tatu. Najua sauti inatoka tu yako, lakini sasa naona kama watu tatu bwana. Nataka kunipeleke bwana, niombe huyu jamaa msamaha bwana, nimfanye nimekutafuta bwana.
Nataka daktari umuombe msamaha.
Afadhali niombe msamaha bwana.
Daktari ama wote?
Ai, nataka niombe watu wote bwana. Naumia silali bwana.
Sasa
Lakini kitu ningetangulia nikutafutia Akwiri bwana, eti muombe msamaha bwana, unisindikize bwana.
Na daktari sasa hii yuko Nairobi sasa hii. Lakini Akwi sasa tunaweza enda kwa Akwi.
Daktari kwa Nairobi.
Eh, ameenda kusaidia watu.
Lakini sasa kitu kubwa afadhali nitangulia hata kwa Akwiri bwana.
Eh.
Nitangulia kwa huyu jamaa anaweza kuniokoa. Naumia bwana.
Unajua unaweza kuwa wazimu anytime.
Bwana hizi unasema kweli?
Juu ye we nikuulize hivi, nani aliroga Akwi?
Bwana, wacha nikuibia siri bwana. Mambo ya wanawake ya bwana wanaweza leta shida bwana. Mimi ndio bwana nimetafuta Unajua wanawake bwana wanaweza fanya wapate shida bwana.
Wewe ndio umeroga yeye.
Bwana mimi niroga bwana, afadhali nimeona tu nilikuwa nataka achukue kisa sasa bibi yule sasa nimewachana na yeye, alienda huko Uganda, tumewacha siko naye.
Ndio uchukue bibi. Bibi ameenda Uganda.
Ameenda Uganda bwana. Nilikuwa naumia hapo bwana, nimeachana ameenda bwana. Sasa nimeona afadhali nipeleke kwa Akwiri bwana, muombe msamaha.
Unajua nini? Sasa chenye sisi daktari alifanya, alikuwa uachane na bibi, ukaachana na bibi. Ukaroga Akwi. Tulikuwa tunataka kujua ni nani aliroga Akwi. Tushajua ni wewe, umejulikana ni wewe na umesema ni wewe.
Nimesema mimi bwana. Watu washajua.
Umekubali. Bado hawajajua.
Watu wamejua ni mimi ama
Hawajajua na hawajakuharibu nini, jua akijua itakuwa ni aibu kwako.
kitu nimefanya nikakwambia bwana. Ni siri, lakini sasa nataka ni siri bwana, hata kifika huko bwana afadhali wewe unaweza kumuongelesha huyu jamaa akakusikia bwana.
Hakuna mtu hakuna mtu anajua.
Najua yeye, lakini tukienda na wewe bwana utamuongelesha atakubali bwana.
Akwi.
Mimi naumia.
Unajua venye ulinipigia simu nataka kuomba msamaha. Mimi nilipigia Akwi nikamwambia nataka kuomba msamaha. Akwi ananga shida, ananga maneno mengi, sema wewe mlete.
Ulimpigia?
Eh.
Ushaongea naye? Eh bwana, sasa si ndio nimekuambia sasa kila mtu rafiki yangu sasa. Sasa kila mtu rafiki yangu, nipeleke bwana tafadhali.
Juu ikipita leo mimi naenda nasafiri bro.
Nitatumia mbinu hata kama ni mafuta ya gari, mafuta ya nini, nitatoa bwana.
Utatoa. Na ni kitu moja ni hivi, daktari alikuwa anataka 60,000.
Nipeleke kwa Akwiri.
Mimi nimelipa hiyo pesa.
Hey.
Ha?
Ametaka 60,000.
Ni kuokoa maisha yako. Ni hivi sasa.
Yeah.
Hiyo pesa utanigharamia, utanirudishia? Tuanze na hapo. Utarudisha hiyo pesa, utanirudishia?
60,000. Lakini sasa kitu naweza omba, unaweza kubali nitakuwa nalipa nusu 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 ama inaweza taka watu safari moja.
Tutaandikishana chini.
Tani sana.
Hiyo tutaandikishana sawa?
Afadhali. Ndio kwambia sasa kila mtu ameweza kuwa rafiki yangu sasa, wewe ni rafiki yangu.
Tuna Kwanza sasa leo kuna ngapi unanipea?
Sasa hii tukimaliza kuongea yule jamaa kubali na kupatia 20 sasa hii.
20.
Na kupatia 20 sasa hiyo 40 tutaandika chini tutamalizana bwana.
Juu unajua sio wewe unaongea, ni kitu umesukumiwa inaongea hivyo. Kama kuna hiyo 20 unatoa yote.
Eh. Hiyo kitu imesukumwa.
Umesukumiwa. Ndio maana unaongea hivyo sasa, unalipa kila kitu, madeni yote unalipa.
Imetangulia kufika hapa.
Daktari.
Hiyo kitu imelipwa ikakuja hapa. Hata vile inaongea sielewi inaongea nini.
Daktari wangu amekufinya. Mimi hii jua inanisumbua, niambie venye unafanya.
Bwana nipeleke kwa Akwiri tu.
Eh?
Nipeleke tu kwako tuombe msamaha kwanza.
Kwako kwanza.
Hapo tu. Sasa lala basi lali.
Saa hii si tubebe panga.
Imeisha. Hiyo imeisha. Siku ile ilikuwa tu sasa imeisha.
Na uende kanisani wewe na leo Sunday.
Hata saa hii nilikuwa nataka huko kanisani.
Umekuwa kanisani?
Nimekuwa huko. Nimekuwa hata sijafungua Biblia kwa gari yangu bali iko tu kwa pikipiki nilikuwa nayo. Biblia iko tu hapa hata sijatoa kwa pikipiki yangu bwana.
Kwa gari yako. Ndio nakata kuuliza unasema kwani kuna gari na najua ni pikipiki.
Ni pikipiki baba, ni pikipiki. Ndio nilikuwa nimeingia lakini nimeona nikutafute kwanza kabla sijafanya kitu yote, nikutafute.
Unaona aje? Anasema tumpeleke kwa huyu. Unaona aje?
Kwa vile mmeamua hii maneno msihusishe polisi, mimi niko tu hapa juu ya ulinzi. Vile wewe utaamua, acha ikuwe hivyo. Mimi nikuwekea tu ulinzi in case of anything. Lakini iwapo italeta maneno, tutabeba yeye enda file OB, si ndio? Amesikia, amesema amekubali ni alifanya maneno, ende ishie huko. Iwapo hatafanya vile anasema, hapa hatumuombi.
Anasema kwa polisi.
Hujaelewa kupeleke polisi ni tuende tu.
Naenda kwa Akwiri ndio?
Tuone sasa. Hujasikia kile anasema si ndio? Tuende kwanza tuone ni. Uko sawa?
Niko sawa.
Tuende.
Sawa.
Sasa tunaendekea kwa Akwi. Maana huyu amesema anataka kuenda kuongea.
Ombe msamaha, tunaenda ombe msamaha. Tunaenda kuomba msamaha, ndio chukua benchi yake hii. Safari refu lakini sawa, tumefika. Babu, habari? Habari za saizi?
Nzuri.
Shosho, habari?
Mzuri.
Ufushere ama sio hiyo?
Vakhera muno.
Mushere. Mushere muno.
Sivukhiere sadeta muno.
Oh. Mambo.
Ah, asante sana John Cena.
Toto.
Salimia watu. Nasalimia.
Sasa huyu sijui kama mnamjua huyu.
Karibu karibu.
Ndio huyu mmekuwa mnangoja. So ulikuwa umeelezea?
Mkono wa
Naweza kaa wapi ama naweza kaa hapa shosho?
kaa hapa tu, nashosha hapa.
Nikae hapa kidogo, nikae na shosho yangu. Mimi shosho ananijua. Si unanijua hata we?
Yes.
Mimi naitwa nani?
John Silver.
Si unaona? John Silver. Shosho. Huyu ndiye yule alikuwa akuile wakati alikuwa mwenda wazimu.
Oyo.
Sasa nikafanya mambo yangu venye niliwaambia niliwaahidi nitasaidia kijana arudi vizuri, mjukuu wako arudi sawa. Mjukuu wenu. Nikaongea na daktari wangu
Daktari.
wa kienyeji, akawasaidia maisha yake sasa iko sawa.
John Cena. Kwa daktari? Ndio. Haku. John Cena usifike karibu anaweza toroka, acha daktari kwanza.
Umeona vile umevaa boxer?
Kuna swali lingine? Nataka nimuite Musa wangu tuweze kupeleka kijana nyumbani. Musa! Kuja, nataka kupeleka kijana nyumbani. Usiogope. Kijana. Wewe kijana. Usiogope, mbona unatembea na kijana mwoga?
Naona sasa ana smile vizuri. Huyu.
Mubwene njakireo kutsa silomaloma nonano uno bamulanga batie.
Anasema eti sasa wanamuita nani?
Sasa wewe useme babu huyo ndio huyo sasa huyo kijana.
Nano nga mubwene ndi no muchukhulu wange uno alwalire muno yalwala kata.
Anasema eti vile amemuona hivi na mimi niligonjeka sana. Sana kabisa, nikagonjeka tu kabisa karibu nikufe.
Baba, mama, tutafanya nini?
Mkonya ambulance muyile khokho musibitali. Hata kidogo, hata kidogo aye mwakho.
Hey, amenini meno.
Ndakenda naye masibitali, ndakenda khubarisi vyakhaya, nonano yafwa yanyita omukhasi olo yawao, abana bangaika kata biuma kata saa chino nano khwakinga omutu oti simbona nga yakhola khaba. Nonano nikali mbu obola ati kijana uno ayecha ano.
Anasema eti sasa alitembea na mimi akanipeleka kwa madaktari kwa hospitali
Kadhalika.
ikasindikana, akanipeleka kwa waganga, wakakula tu pesa tena ikasindikana. Sasa vile unasema ati huyu ndiye alikuwa amenifanyia hivyo, hiyo nayo sidhani kama atakubaliana na yeye.
Ndio huyo sasa ndio amekisha kubali, maana mimi ni daktari wangu anakuanga.
Nano daktari yo niwecha nianyala omurerakho nonano uno nikali mbu niye amuloka yechire khukhola si, yechire khukhola si.
Sasa huyu sasa kama ni yeye vile aliniroga, sasa amekuja kufanya nini ngine?
Amekuja kufanya nini? Sasa tuambie umekuja kufanya nini bro?
Ese
Tusiwezi kuongelea na umeniambia nikuje unataka kuzungumza.
atule
Babu ndio huyu pia unaweza zungumza pia.
Nyanya, kabla sijaongea, mimi nitaongea kama nimepiga magoti chini.
Ese khaire atule sa aweo saula basaba khaba.
Mimi nitaongea kama nimepiga magoti chini.
Yasandisye omwana muno, watusandisye muno.
Nimekuja kuomba Akwir nisamee. Watu hufanya makosa, lakini kusema ukweli, shida ambayo yote ile ambayo umepitia kwa sababu yangu, naomba unisamee. Silali my friend.
Lakini yeye alikufanyia nini?
Silali.
Yeye alikufanyia nini?
Hakuna kitu ambayo alinifanyia.
Mbona umroga?
Nilisitukia tu kama nimeanza kufanya maneno kama hiyo kwake.
Balimo
Hiyo dawa ulitoa pande gani?
Hiyo dawa yenye nimetumia, nimeenda tu kwa mganga mwingine akanipea, akasema nimuite majina ataharibika.
Haya, toa kio kwa macho, nione sasa macho yako.
Itoe majina.
Hiyo nimetoa.
Umetoa?
Nimetoa.
Na jina lako ni nani?
Mimi naitwa Fitting Spark.
Unatoka pande gani?
Natoka sehemu sana Mungodi huko.
Kule sana Mungu iko tena unakuja kuroga hapa watu.
Sikuwa najua kama ataharibika.
Na yeye nyinyi mnajuana na yeye.
Mimi namjua kabisa rafiki yangu sana.
Kama rafiki yako tena wewe unamroga.
Hakuna mtu alinidanganya. Alidanganya.
Na alikuwa nani mwenyewe?
Alidanganya. Alikuwa tu rafiki yangu mwingine, hata sasa siwezi kumpata.
Basi toka nje. Sitaki, sitaki.
Naomba msamaha.
ata otula, onyala sa otula nondakho khuloka mwana wange tula.
Toka nje. Hata upige magoti mimi siwezi kubali.
Wani kata kutafukira
Nilikuwa naomba msamaha.
Msamaha sitaki.
Nilikuwa naomba msamaha.
ese tafukira khaba, tafukira
Mimi sitaki msamaha.
Hiyo yenye alikuwa amegeuzia wewe ageuziwe.
wasinyangana tanya.
Mimi sitaki. Msamaha mimi sitaki. Wewe toka tu nje.
Alikuwa naomba aambie mganga wako anisaidie.
Unakuwa wazimu sasa.
Sasa
Mwambie asinigeusie.
shida nini yenye imefanya ukakuja hapa? Wacha tu nikuulize kwanza.
Kitu kubwa tu kusema rafiki yangu silali.
Shida ni nini?
Si, vitu inaniuma, hizi sijui inaitwanga GCC, kunguni, naona watu tatu kila siku kule.
Sasa huyu pia ndiye alikuroga.
Sasa mimi ndio nikuroga.
Mafikiri yangu iliona tu pengine vile nilimfanyia vitu anaweza kunigeusia.
Kumbe wewe unauanga hao watu kabisa.
Hapana, sijaua kwa mtu.
Echo sidao,
Mbona wewe unataka kuua huyu?
Sikuwa najua kama anaweza kufa.
sidao niye kera ese khaba, ese sindakhakanya endau sino khaba, khunyala khwakhutuomola.
Hapana.
Wasandia omuchukuu wange muno, yasanda omukhasi yawao, yadong'a atya yakwa elalu. Ese ndakha abana basanda bacha muskuli, sosigama
Abana basanda. Watoto wanahangaika.
Na hata huyu bibi pia nilimwacha kitambo, hata sikukaa naye.
ano khaba, efwe khukhaire, ese khaire.
Nilimwacha kitambo hata hapana.
Hao pengine wewe ulichukua bibi yake.
Bona omwana we ngafwana, ndosi omwana, nomwana afwana atyo,
Oh.
Na mtoto ni mdogo.
nochosigama ano onakho omwana onamukhonya?
Huyu ndio mtoto wake Mwisa mwenye aliacha.
Lano bonakho nomukhasi awao, lano onarisa onamurisa.
Tena wanauliza ni wewe ndio ulimroga.
Sasa lakini kitu yenye hapa inaweza sema mimi sikumroga.
Wewe
Mimi sikumroga. Sikumfanya chochote.
Hiyo kunguni ni
Mungu ndiye anafanya mambo yake.
Yesu nakaa kwa kitanda.
Sasa mimi
ile kunguni.
Nakaa kwa kitanda.
Ile inakaa kwa kitanda kama hapa hivi.
sijaelewa nini mbaya. Mimi sijakufanya chochote.
Hapo hajakufanyia chochote, niulize mimi.
Sijakufanya chochote.
hata pia mimi.
Mimi kama umekuja kwangu hapa, kama mimi niko na roho moja, mimi huwa naenda kanisani, mimi nitakuachia.
Asante.
Kama mimi tu,
Kukuachia hakuna.
Asante.
kama mimi tu.
Asante kabisa.
Hao watoto watakuwa namna gani? Wakuli.
Mungu atawalinda.
Wewe ndio utawalinda. Wewe ndio Mungu.
Hapana.
Wicha osigama oti mbu akhure omurekhere nandi vucha olesiro khandi ochaka khandi sakira vakhukhwirakho sa mberi, ese ndakhukhwirakho sa mberi.
Mimi si Mungu. Au nyanya alikuwa naomba tu msamaha.
Kata osaba musamaha ese khaire ese ndanyakhane naye muno, elalu lyakwakho, yakhola atie.
Naomba msamaha, usinipige, naomba msamaha.
Ati nilikuwa najifanya vibaya eti. Nilikuwa najifanya vibaya, aliniweka eti nikawa kama chizi sasa.
Usiogope, usiogope. Ni nguo zako hizo.
Umevaa, umeona vile umevaa boxer?
Yule mtu aliweza kumroga, hii shida inaenda kumrudia yeye. Usiogope. Kijana. Wewe kijana. Usiogope, mbona unatembea na kijana mwoga?
Ako na shida ya pressure, ni za akishtuka.
Usiogope. Kijana usiogope. Hiyo hakuna kitu Musa anaweza kufanyia hapa. Mimi ndo namwambia cha kufanya. Kijana, tulia.
Nusu kazi ikafanyika.
Eh. Ehe.
Sasa ndio anauliza kitamramba, maana hajamaliza deni.
Na anaanza kulipwa.
Ashawalipa nusu, kazi ikafanyika. Aliambia daktari, mimi kazi yangu ikifanyika hivi nitakumalizia, lakini hajapata pesa.
Kusema ukweli, daktari pia ni mtu understanding wenye wajui mambo na daktari.
Mr. Akwir, nilisikia story yote ambayo ulipitia. Watu walikuwa wananiambia vile unapitia hiyo mateso ambayo ulipitia yote nilisikia.
Na mimi
Sasa naomba
Na leo siku unaumwa bado.
silali hata leo sikulala rafiki.
Bado na leo.
Ambia huyo mganga wako afadhali anisamee.
Wewe sasa elewana na familia kwanza.
Ambia mganga Akwir, Mr. Akwir, tafadhali nisamee.
sasa mimi mambo yangu Mimi nimemaliza. Sasa ongea na babu. Excuse me. Ongea na babu ndiye anaweza sema mambo ingine, juu yeye ndiye ni mtu mkubwa kwangu.
Tena sana, si kidogo.
Ni mtu mkubwa kwangu kabisa.
Wewe ni mjukuu wako.
Mimi ni mjukuu.
Sasa
Mimi sielewi mambo ya dunia vile iko. Kitambo wewe pia uniroge, pia ulikuwa unataka kitu fulani juu uniroge. Pengine kama singeenda kwa mganga, John Cena, pengine kama angenifuatilia singekuwa vile mimi niko hivi. Sasa kitu yenye iko, ongea na babu na nyanya ndio huyo aka hapa. Sasa mkubaliane naye, mimi siko hapo mahali. Kama mimi nimekuachia. Sina chochote.
Mimi siwezi kumwachia.
asante, asante.
Mimi nitafuta pesa zangu, nikauza dongo, nikauza ng'ombe zangu. Wewe nikaribu kabisa mali yangu. Kumbe wewe ni uliroga mtoto wangu, mjukuu wangu.
Yale yote ambayo mmepitia, naomba mnisamee.
Sasa hiyo kitu yote wewe utalipa. Ng'ombe na mbuzi na samba. Utalipa.
Mungu atanifungulia njia, nitafuta mbinu zote niwalipe.
Mbona wewe unafungulia njia kuua watu?
Nimeomba msamaha, mnisamee.
Nani alikuleta hapa kuomba msamaha?
Nimetafuta mbinu.
Mbinu namna gani?
Nimeomba Mungu afungue mioyo zenu, nikifika kwenyu mnisamee, tafadhali mnisamee.
Babu, kitu yenye iko sasa tufanye hivi. Huyu mtu amekuja hapa mwenyewe. Sisi hatujamuita. Yeye amekuja hapa mwenyewe. Kitu yenye tunafaa tujue tukiwa duniani. Watu husaidiana na watu pia pengine unaweza fanya kitu unadhania unafanya kitu mzuri. Ni kwako, kumbe ufanye kitu mzuri itakurudia wewe mwenyewe. Kitu yenye iko tumsamee yeye mwenyewe aende, tena akikutana na mambo nyingine huko mbeleni, hiyo sasa itakuwa yake.
Wacha kunguni muume.
Hapana babu.
Wacha kunguni muume mpaka kesho.
Kwa hivyo asifanye wazimu kwanza, kunguni mnyoshe nyoshe.
Imnyorose kwanza. Kwa maana yeye ni mwenye sitaka kuwe ni akuwe nini mwenazimu, kunguni imuume mpaka nani kwa sababu
Asikuwe mwenda wazimu.
kunguni kwanza imuume.
Nano ikhudong'ekhokho
Daktari, nitaambia daktari.
Mimi hapana. Hapana, piga magoti ndugu yangu, pikipiki utapata. Mimi niko na roho ya utu.
ikhudong'ekhokho omosi mulala ikhulume sa kabisa kata odachima. Makoti wange uno wamukhola yakhola niali yarire si, ali arire sina.
Ati mimi nilikuwa nimekula nini yake sasa. Bila alinitumia hizo nini nikawe chizi. Nilikuwa nimekula nini yake?
Nini?
Ati nilikuwa nimekula nini?
Oh, alikuwa amekufanyia nini?
Au nilikuwa nimemfanyia nini?
Mtu ndiye alinidanganya.
Nani, mtu gani?
Kuna mwenzangu alidanganya.
Nani?
Alikuwa tu rafiki yangu alidanganya.
Ufanyie yako hivyo.
Nimfanyie hivyo.
Ndio akuachie bibi ama akufanyie nini?
Sijui pia yeye alikuwa anataka bibi ya kweli, sikuelewa hata, lakini yeye ndiye alidanganya tumfanyie hivyo. Sasa nilikuwa naomba bila kule baada kumzima hivi mnisamee.
Kitu yenye nasema usiwezi kutupigia magoti sisi si Mungu.
Si Mungu.
Si Mungu. Kitu yenye iko ya maana, we kaa tu pale tuongee, kama umekaa tu pale vizuri, tuongee tujadiliane kama inaweza iko sawa. Na mimi nimekuambia mimi sina deni lako, sina tatizo na wewe. We kaa tu hapo. Sasa babu, kitu inasema na nyanya, tumwachie huyu mtu. Ye, Mungu mwenyewe ndiye atamshughulikia. Atamshughulikia.
Kama utarudi mara pili, kama utarudi hapa mara pili utaona.
Sitarudia tena, sitarudia kosa kama hilo. Sitarudia.
Oba mwakharekhere sa meri ese mukhong'ondekho khundausi ino, mukhong'ondekho sa ese vyanjuna kabisa, vyanjuna nali nano kweli.
Nyanya wachana tu na yeye, uwezi usimpige. Ndio saa sawa ilikuuma, lakini sasa mwachie Mungu. Mungu pia
Nataka umpige.
Ese ndakha sa mupingekho meri mukhwiyekho khundausi, yanyasa omwana nge muno, yakhola bibi nano Khumurekhere khandi nomundu olukongo lwawe ndakendakho ndamanya.
atadili na yeye. Usimpige. Usimpige.
Nonano esie yamutuma yacha ano siranzi yamutuma khuno ese nindakha khumanya mbu yalia sina syaye, yalia sina sikhongo kuno ndakhamuswakirekho sa.
Yeye ndiye alichukua bibi yangu. Yeye ndiye anataka yeye ndiye ananiroga. Sasa hiyo kitu pia inakuanga tu mimi kuachia mtu inakuanga tu, lakini sasa pia wewe si mtu mzuri. Wewe tu nikwambie, wewe pia si mtu mzuri. Jirekebishe, hata kama unaenda kanisani unajifanya eti wewe ni pastor. Nenda kanisani utubu hizo madhambi zote zenye ulinifanyia hapo mwanzo mpaka saa hii. Yaani sijui. Mungu akusamee.
Kumbe yeye mtu wa pasta anaua watu.
Amekojoa.
Haya shida.
Amekojoa.
Anasinzia.
Amekojoa. Sasa mzee, babu tumwachie. Yeye aende.
Asante sana. Nimekushukuru na ninaomba Mungu wangu ambaye ananipenda akuongeze miaka. Asante kunisamea.
Sawa, mimi nimekusamea. Kitu nyiko. Sasa wewe nenda, sisi tunataka tubaki hapa na John Cena na mzee tuongee
Shosho anaweza tu, shosho nana anataka kuenda kidogo.
tunataka kuongea hapa na akina mzee hapa tuongee.
Wewe enda bwana, wacha kusimama simama hapa.
Eh?
Huyu aende bwana, akata kusimama simama hapa.
Wewe nenda nani?
Asante sana.
Wewe nenda.
Acha kusimama simama hapa.
Wewe nenda, tumemalizana mambo yako.
Asante sana.
Sawa. Sasa kitu nyiko tunaendelea.
No, eh.
Kitu nyiko babu, mtu akikufanyia makosa usilipishe. Mungu tu ndiye anajua hiyo mpango. Mtu akikufanyia makosa usilipishe, waja tu na hiyo makosa yake iishe tu hivyo.
Lakini unajua babu anaumwa, si eti babu wanaumwa na shosho.
Sawa, ulitoa pesa mingi.
Aliuza shamba, aliuza, lazima imuume.
Ulitoa pesa mingi.
Wewe uko unajua Kenya amefanya, si ndio babu? Hakuwa anajua.
Ndio.
Yeye alikuwa chizi.
Yeye alikuwa analala kwa kitanda.
Baba, mama, tutafanya nini?
Mkonye ambulance muyilekho musibitali.
Eh.
Hawezi kujua. Roho yangu ni inauma. Kwa maana hiyo mjukuu tena atakufa, nani atalinda mimi?
Sawa.
Na hawa watoto atawachia nani? Bibi yake hakuna. Atawachia nani? Kama yeye alikuwa karibu na mimi, nilikuwa naweza pigana panga tu.
Sa watu mimi nashukuru kwa kufuatilia, nimejaribu kadri ya uwezo wangu. Next episode tutaona kama ata change, kijana ata change. Kwa hivyo kunguni aendelee kuumwa ama amesamehe?
Iendelee kumuuma tu tena arudi hapa.
Wewe unasema aje? Kunguni aendelee kumuuma ama nini?
Mimi ningesema mzee, kunguni simuume.
Shika hiyo.
Kunguni simuume ili Mungu si kama sisi huwa tunashukuru Mungu mambo yote yenye anatufanyia. Lakini kitu nyiko tusiweke hasira au eti mabaya kwa mabaya. Hapana, tusifanye hivyo. Kitu nyiko bora tu uhai na hilo shamba lenye uliuza na hizo ng'ombe zenye uliuza pia huwezi jua. Bado mimi niko kijana mdogo. Unaweza ona siku moja watu pengine wakinisupport nikakununulia hizo ng'ombe, au mimi nikawa tu mtu mwenye nikawa na bahati, nikawa na pesa. Pia mimi si Mungu pia hakutaka eti nikuwe maskini, na pengine alikuwa pengine alitaka tu juu ya kunionyesha tu njia mzuri. Pengine angenipatia pesa mapema, singejua kuteseka iko duniani. Pengine ningeharibika. Ndio sasa heri tusiongee mambo mengi, tuachie hiyo Mungu. Ni Mungu atazidi kutubariki, atatupatia miaka mingi. Saa hii babu, saa hii around uko na 86 years.
Yes. Na shosho.
Shosho pia sijui ako na around 80 something. 80, 83. So naona Mungu pia amewapenda. Na sisi pengine pia tujafika hapo. Na pia sisi tunataka tufika hapo. Lakini tukifanya kitu kibaya kwa mtu mwingine, pengine Mungu hawezi kutupatia baraka mbeleni.
Wacha tumwachie.
Sawa.
Kwa hivyo
Wacha tumwachie.
Tumwachie asiume tena kunguni.
Asiume na kunguni.
Mungu awabariki pia.
Mungu abariki.
Yeah.
Wache buni
Funga.
Nataka kufunga. Sasa kitu nataka kuambia tu fans wetu, Mungu awabariki support yao na wazidi kutupatia support. Sawa, tuko hapa na watoi, mtoi pia ndio huyu hapa aka hapa.
Anasinzia, hebu songea simu.
Pia anasinzia, ni mdogo. Na nika hapa na kijana mkubwa wangu pia kutupatia support pia. Pia yeye anaweza zungumza, Usali.
Mwambie.
Hebu zungumza. Salimia watu kwanza.
Angalia huko.
Salimia watu. Ongea tu kwa simu, kwa simu.
Ongea.
Salimia kwa.
Habari zenu? Mko?
Endelea.
Wananifukuza kwa shule, baba hana pesa, mtu mgeni tu ndo alitusaidiako, akatupea 500 tukalipa kwa shule, ndo nikakafanya yako mtihani. Pia vitabu pia wananifukuza na penseli, wanataka nipeleke kwa shule, baba ninunulie.
Alafu umefurahia watu wenye walitusupport hiyo pesa tukanunua.
Alafu na support watu wenye walitunulia hiyo pesa wakatununulia.
Mungu awasaidie.
Mungu awasaidie.
Mungu awasaidie watu wenye wako kwa mtandao, wenye wako na roho mzuri. Mimi nilisema, mimi huwa sikunywi pombe. Mimi ni mtu wa kanisa. Angalau pengine unaweza kuwa na idea fulani eti Akwi huyo pengine anaonekana ni mtu wa pombe. Si mimi si mtu wa pombe, mimi ni mtu mwaminifu, huwa naenda kanisani kila Sunday. Na mimi pia nawapongeza mahali ambapo mupo. Yaani mkuwe tu na hiyo roho. Na kuna wengine pengine wanatumanga message zingine hapo zenye hazieleweki, zenye zinachoma mambo yetu. Pia hizo pia ni akili pia. Na hatuwezi tukakataza mtu kuchat kwa video zetu. Mtu support, tuendelee vizuri. Au hata kama huna pesa, kitu yenye naweza nisema tu hivi, kama hauna pesa unataka kunisupport Akwi, wewe nitumia tu shilingi 10 kusubscribe channel yangu. Heri hiyo channel iinuke. Mungu pia atazidi kukubariki, na pia mimi nitajua watu pia wanataka kunisupport.
Ongelesha kizungu kidogo.
Kizungu nayo jana sina.
Wanajua fetch water, fetch water.
Okay, support me to the channel. If you support me, God bless you, all of you.
Victoria Akwi.
Victoria Akwi. Go to the channel, search Victoria Akwi.
YouTube.
YouTube, you can show
Love.
everything there.
You can see.
You can see. God bless you.
Post.
All of them.
Post. Sawa, mimi nashukuru sana kama mmemsamehe. Mungu awabariki na awaongezee miaka mingi.
Haya.
Mimi nawapenda sana. Nyinyi ni babu na shosho wangu. Mimi nawachukulia kama babu huko sasa, tuseme kwetu nyumbani nawachukulia kama babu wangu kabisa.
Kabisa.
Nawapenda. Ndio maana napenda hii familia na nakuja kila wakati.
Kabisa.
Asante.
Nimshukuru.